Tukufananishe na nini Bwana?
Tukufananishe,
Tukufananishe na nini Bwana?
Na kumbe wewe,
Kumbe wewe haufananishwi.
Mwambie tena, Bwana nikufananishe,
Tukufananishe na nini Bwana?
nikufananishe, nikufananishe,
Tukufananishe na nini Bwana?
nikufananishe, tukufananishe,
Tukufananishe nini Bwana?
nikufananishe, na kumbe wewe,
Kumbe wewe haufananishwi.
na kumbe wewe, tukufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe, Bwana, nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe, tukufananishe,
Nikufananishe na nini
tukufananishe, tukufananishe na nani Bwana?
Bwana?
Na kumbe wewe.
Kumbe wewe haufananishwi. Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake tunapoingia katika neno la uzima. Roho Mtakatifu amenielekeza siku ya leo. Hivyo kwa katika maombi jana usiku, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kawaambia watoto wangu wajifunze kukataa roho za udhaifu. Kataa roho ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamebebwa na roho inaitwa udhaifu katika maisha yao. Mungu alishawajibu lakini wanatembea na kivuli cha udhaifu. Mungu alishasema nao na Yesu alishajibu maombi ya kwao, lakini wanatembea kwenye kitu kinachoitwa roho ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho ya udhaifu imekuwa ikitesa sana watu, imekuwa ikitesa mawazo ya watu na akili za watu. Na Biblia inasema kwamba tunapokuwa wadhaifu, shetani ana take over, anapata mlango wa kupenya kwenye hilo jambo la roho ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhaifu ya kila aina. Kuna dhaifu la kwanza, dhaifu la kimwili, udhaifu wa kimwili. Yes Lord. Kuna udhaifu wa kimwili ambao ni wa mwili wako wewe, unaumwa, unasikia vibaya, wakati umekata tamaa kwa madhaifu ulionayo. Kuna mtu amekata tamaa kwa madhaifu alionayo, udhaifu wa kimwili. Jambo la pili, kuna udhaifu wa kiroho. Jambo la pili, udhaifu wa kiroho. Mtu amekata tamaa kiroho, amechoka njiani, amekuwa na mapito, udhaifu wa kiroho. Yes Lord. Kwa anakuwa na udhaifu wa kiroho. Jambo la tatu, udhaifu wa fikra. Udhaifu wa fikra. Kwa mtu huyu hawezi kufikiri mambo mema, anafikiria kushindwa, anafikiria kutokufanikiwa, anaona vivuli vya kutokufanikiwa kwenye maisha yake. Udhaifu wa fikra. Ana uwezo wa kuyumbishwa. So udhaifu wake wa kufikiri ni mdogo. Halichukui jambo akalipima, liwe ni la kiroho, liwe ni la kimwili, halichuji, analibeba kama lilivyo. Anaweza kufikiri Roho Mtakatifu amesema, kumbe ni roho idanganyayo. So hata shetani ni malaika wa nuru. Hajalipima fikra ile na kumbuka kwamba huyu ni Mungu anasema, fikra zinakuwepo na Roho Mtakatifu ana take over, alafu unapata suluhisho la jambo hilo. Tutaona Yesu mwenyewe aliyabeba madhaifu yetu. Ukisoma katika Warumi ile sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Warumi ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutaona hilo eneo namna ambavyo linazungumza kwa habari ya udhaifu. Warumi ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema hivi katika Warumi 15:1-3 nasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Mstari wa pili, kila mtu miongoni mwetu Na ampendezaye jirani yake, ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Mstari wa 3. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliolaumu wewe ulinipata, yalinipata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nini? Na nguvu. Yaani kwa lugha nyingine neno linasema kwamba kuna wakati mwingine mtu anapita kwenye changamoto, anahitaji ainuliwe kwenye viwango vya maombi, anahitaji aombewe, maana ameshakuwa dhaifu. Aliye na nguvu abebe maombi na kumsaidia huyu aliyedhoofika kiroho, ili amfikishe kwenye destiny ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anasema imetupasa sisi tulio na nini? Na nguvu, kuchukua udhaifu wao wasio na nini? Na nguvu. Kuchukua udhaifu wa wao wasio na nini? Na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuangalia namna ambavyo eneo hilo ambalo linaweza likaleta shida kwa watu kwa sababu ya changamoto walizo nazo na shida alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa dhaifu. Wapendwa, tuko duniani, na kama tuko duniani tubebeane madhaifu, madhaifu ya kiroho, madhaifu ya kimwili, na haswa katika swala zima la Yesu anasema yeye mwenyewe anaagiza, imetupasa sisi tulio na nini? Na nguvu, kuchukua udhaifu wao sio na nini? Na nguvu. Kwa neno linatufundisha moja kwa moja, kataa roho ya udhaifu kwenye maisha yako. Kataa roho ya unyonge kwenye maisha yako. Kataa roho ya madhaifu inayotumwa kwenye maisha yako. Kataa unyonge. Aliye dhaifu nasema mimi ni nini? Ni hodari, si ndio? Unaona roho ya mauti, sema mauti utoke. Unasikia magonjwa yamekuandama, unaambia wewe ugonjwa huna nafasi kwenye maisha yako, lazima uachie. Uzima na mauti viko ndani ya uwezo wako. Ukitamka uzima unakuwa mzima, ukitamka udhaifu unakuwa mdhaifu kweli. Siku ya Alhamisi juzi nilikuwa Kulamba. Siku ya Jumatano nilipomaliza maombi kule Kulamba, nikamaliza jioni nikaenda kwenye familia fulani kwa maombi. Kuna kijana wa form 4 alipata shida akiwa anaenda shule, akaanguka njiani. Wakamtafuta siku nzima, anakuja kumpata saa 11 jioni akiwa kwenye jengo ambalo limejengwa bado limefunikwa, lakini halina milango, halina nini. Wakamkuta amelala na begi lake vile vile kama alivyolala. Wakamleta nyumbani akiwa hana ufahamu. Wakajua issue hii ni ya kiroho, sio ya hospitali. Anasema tulienda kufanya maombi hivyo hivyo, lakini Mungu baadaye akamfungua, akafunguka. Lakini wale wazazi wakaniomba, akasema tafadhali tunaomba tuongozane na wewe tukifanye maombi kwa ajili ya kijana wetu, kama akianguka na mitihani iko form 4 ya mid term ya kufunga, na mwezi wa 11 wanafanya mtihani wa mwisho wa darasa lao, tafadhali naomba mtumishi tukafanye maombi na yeye. Nimefika kwenye ile familia tukaanza kuomba, nikapeleka pembeni, tukaongea mambo mengi sana, kaeleza mambo mazito sana. Baadaye nikarudi tukaanza kuomba pamoja. Tulivyoomba pamoja pale, mapepo yakalipuka, yakazungumza habari nzito sana. Sasa tulimchukua saa 1:05, tulimpeleka kwenye msitu fulani, na kule kwa anakata mkaa. Kile kivuli kilichokuwa kimelala kwenye lile nyumba hakuwa yeye, kilikuwa ni hakuwa ni yeye, ilikuwa ni kivuli cha kwake. Ila tulimrudisha saa 11:05 ndio wakapata njia ya kumwona. Tukambeba katika udhaifu huo huo, akampeleka nyumbani. Anasema sikia, na anaofanya mambo hayo ni mtu wa karibu, tena ni mtu anayemjua, ni mtu wa familia, wa tumbo moja na ndugu kwa ndugu, damu moja. Kwa hiyo mapepo yakaendelea kuongea pale, yakazungumza, yanaongea Kiingereza mwanzo mwisho. Nikamwambia mna kuongea Kiingereza hapa, hao wazee hawajui Kiingereza, ongeeni Kiswahili. Kwa hiyo nilitafsiri mpaka nikachoka. Bwana Yesu asifiwe. Yanaongea Kiingereza tena kile kama nikamwambia imetoka wapi? Yanasema imetoka Amerika.
Mapepo yatoka Amerika yamekuja wapi? Yamekuja kunaona. Shetani ana mchezo. Tukaendelea kuomba, yakasema I'm sorry, I'm sorry ni hapa ni fire tu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo nataka nikupeleke kwenye point. Huyu kijana tulipoendelea kuomba, yale mapepo yakaondoka. Yalipoondoka akazima. Kiloko anajua kuzima. Sinajua leo wanaozimaga jumla, afu nahisi kwamba yupo hayupo. Yule kijana akazima, akaanza kukoroma kama mtu anakata roho, anakoroma kororo, kororo, anakoroma, anajinyosha. Babaka akapata wasiwasi na mama fulani fulani, bwana anatoa, nikamwambia anawacha wapi? Hii ni mauti aliyokuwa alivishwa, lazima mauti ife kwanza, afu arudi yule aliyofichwa. Lazima ile mauti aliyovishwa ife, ambayo yamkini yale mapepo na majini yalisema yatamnyonya damu, yatamuua. Hiyo kujinyosha ndio ilikuwa anakufa yule, ili yule mwingine aliyokusudiwa arudi katika hali yake. Ule udhaifu wa kwanza unaondoka. Kwa hiyo tumeendelea kuomba pale, haikuwa ngoma ya kitoto. Alafu unaomba na watu wasioamini, wakiomba maana wanakaa pembeni na kusanya vikundi. Nikawafukuza, ngapi ngapi, toka tokeni hapo. Kama unaenda kalale hapo ni saa 5 kasoro, kinaingia saa 6 kasoro usiku, kuanzia saa 2. Sasa nilikuwa na deliverance, kuongea naye, kufanya counseling, deliverance, kumsikiliza, yani almost kama 2 hours. Sasa tunapofanya deliverance tutakiwa kulipua, lazima umuulize chanzo ni nini. Ndio maana tukapata channel ya kwanza kupiga. Akazima. Sasa wazazi wanalia. Nikimgusa naona amekuwa wa baridi kuanzia miguuni mpaka kwenye kifua. Nikaingiza mkono kwenye tumbo baridi, nikapeleka mpaka hapa kwenye moyo, moyo umetulia. Alafu mtumishi unafanyaje? Unatokea mlango upi? Unaweza ukawa unajitia moyo kama una nguvu Roho Mtakatifu. Nikasema sikia shetani, mimi sio dhaifu kiasi hicho. Huwezi kuninyang'anya huyu kijana mbele yangu. Roho Mtakatifu akasema mtumishi, utaaibika, utaaibika eti. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Nikamwacha, nikaenda kwenye kona, nikamwambia Yesu, hapa ni place kwa ajili ya prayers. Akaambia no. Nikamwambia nende wapi? Nenda mpaka kwenye ule mti, ndio kuna point yangu ya kusema na wewe, takupa na ufunguo wa kumfungua. Nafikiri vitu vingine rahisi tu, naomba omba tu instruction ya Holy Spirit.
Amina, amina.
Nikaondoka na hayo maelekezo ya menu ya kimbingu, nikaenda kwenye ile connection, nikapiga magoti, nikamuulize Mungu, Baba, nafanya nini sasa? Uwezo wangu kama mwanadamu umefika mwisho, na Roho Mtakatifu najua yuko ndani yangu. Naomba Baba, nahitaji kwenda kupumzika. Nikaambia mimi si dhaifu, shetani sikia. Yesu akaniambia hivi, jambo la kwanza, angalia kwenye miti hiyo, kulikuwa na pembeni kuna miti mingi sana, afu kuna mto pembeni. Anasema anza kuwafunga mmoja mmoja baada ya mwingine. Nikaanza na kufunga na kufunga, nikaanza kupiga kelele na kufunga, na piga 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 moto, na achilia moto, wanaanza kufungwa. Oh, kwenye migomba, kwenye miti kule, kaanza kusikia miti inacheza namna hii, inacheza inacheza. Wale waliokuwa wamekaa pale wachao wakachomoka wakakimbia. Watu waliokuwa wanaangalia ngome inayotembea sio kawaida, ni vitu live, haikuwa kawaida. Nikasema sitaonyesha udhaifu, sitasema ngoja nimwache Yesu atamwamsha baadaye, mpaka anyanyuke na tuongee naye. Nikarudi nikaanza kuita moto, nikapuliza pumzi ya uhai, si ndio? Na nafsi iliyo hai, kitabu cha Mwanzo. Nikaona akapiga chafya tia, akaanza kupata moto, akaanza kupumua, akaanza kupumua. Oh, anaanza kupumua, he is breathing, anaanza kupumua. Nikamwambia Yesu asante, Yesu asante. Nikamnyanyua, nikamkalisha.
Nikamwegesha kwenye magoti hapa, nikaanza kuomba akiwa nikimweka mikono, ninaomba, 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 wengine wanachungulia, wanaangalia, ninaomba. Baadaye nikamwambia fulani, Emmanuel na mchungaji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikuchukua roho ya udhaifu, akapona, akamshangilia Yesu, akalia sana yule kijana. Nikamwongoza sala kusali, ashaokoka kule kwenye kona, nimwambia okoka, mpe Yesu maisha. Pasipo wokovu utateswa. Sasa siwezi kuokoka, najua sisi wa fulani sio hatuokokaji. Nikamwambia mpe Yesu maisha yako. Kuokoka simaanishi unatoka kwenye dini yako. Kama utabaki huko, lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpe Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipata nguvu ya Roho Mtakatifu, ule udhaifu uliondoka. Alianza kuomba, anamiminika, akaanza kuomba kweli kweli, mpaka ananena kwa lugha, anaomba kweli kweli, maana nguvu ya Mungu imepita. Mapepo yaliyokuwa yamejenga udhaifu yametoka, akafunguliwa. Nikawaita wazazi wakaja, wakamshangilia Bwana Yesu, tukamsifu Bwana, tukamshukuru Mungu. Nikaingia kwenye gari, nikamwambia Yesu abariki. Bwana Yesu asifiwe. Hata jana nilikuwa naye Bible study, alikuja yule kijana akisema, kwa sababu jana alikuwa shule, nimeenda mapema, nasema lazima mtumishi nije kwenye Bible study, naanza mafundisho ya kujifunza neno la Mungu, nisije nikafa. Anasema kule mchungaji ni kubaya, nilijua nilikuwa mahali pabaya. Kama neema kwa Yesu ndio hivi, sitamwacha Yesu. Mchungaji, kama ukiamua kuniacha umeniacha mwenyewe, lakini mimi na wewe nimeona uzuri wa Yesu. Je, mahali ambapo nilikuwa ninakatishwa mkaa, niko kwenye pori la Bagamoyo Kilomo, nakatishwa mkaa, nimefyeka miti mimi, mwili wangu nauma, sipewi chakula, lakini leo nimerudi kwenye hali yangu. Yesu sikuache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema hivi, aliyachukua nini? Madhaifu yako, madhaifu ya kimwili kataa. Huu mdhaifu na umauma kataa. Mdhaifu wa fikra kataa fikra mbaya, fikiri mambo mema yatakaye kujenga. Kawaambia siku moja, siku ya Jumamosi, nawaambia hivi Jumanne, niseme hivi, watu wengi sana wanatishwa na sauti ya shetani kuliko kuangalia ukuu wa Mungu. Yaani wanamuona shetani sana, kana kwamba hadithi nyingi ni za shetani, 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 si ndio? Shetani lazima alete hadithi zake, zipo, lakini hadithi kubwa na wokovu mkubwa na imani kubwa ni Yesu. Tuseme habari za Yesu, anaponya, anafungua, anabariki, anatuvusha, anatulinda, anatuongoza. Utaona mambo yako yatakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio nguvu ya Mungu. Sio wapendwa wote wanaomba katika roho na kweli, wengine wana roho za uoga. Akiliona jambo la shetani, yani inakuwa ni shida kweli, utafikiri anamsaidia Mungu kazi, wakati Mungu ndiye anayetupigania sisi. Kuna watu hawajaelewa mambo ya kiroho, kuna watu hawajajua mambo ya kiroho, darasa la kiroho bado, kwamba tumsaidie Mungu kazi. Mungu ndiye anayetusaidia sisi madhaifu yetu. Tunapokuwa na changamoto, yeye ndiye anawezesha kujua maisha yako, kujua unakula nini, anajua unavaa nini. Lakini cha msingi, amini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Una gobole la kumpiga shetani wewe? Nionyeshe. Nionyeshe ile bunduki ulionao. Isipokuwa tuna nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Tunapoita jina la Yesu, hizo silaha zinafanya nini? Zinashuka. Si kwa akili, si kwa ufahamu, si kwa utashi. Aliye dhaifu ajiseme na nini? Nina nguvu. Na kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wala mauti wala mateso. Usiangalie negative, angalia ushindi, angalia uponyaji, angalia nguvu ya Mungu, angalia mamlaka.
Fulani, ngoja niwahadisie, nilipita kwenye magumu. Baada ya kuzifuta zile picha ndio nikapona. Ilikuwa hivi, nimeokoka vizuri kweli kweli, na nguvu ya Mungu iko inafanya kweli kweli, lakini nilikuwa very fast, yani nimezidi kuliko Roho Mtakatifu. Unajua unaweza kumzidi kuliko Roho Mtakatifu. Eh? Roho Mtakatifu ni roho. Kama ni roho, kama Roho Mtakatifu ni roho, alikuja kuwa msaidizi. Kwa hiyo nielewe vizuri, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Sema wa msaidizi ni mtu anayekusaidia, si ndio? Unaposhindwa kujisimamia, si ndio anakusaidia? Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu yuko mbele au wewe uko mbele? Naomba nielewe Kiswahili. Labda ngoja tuongee na watu wazima wanaweza kunielewa. Mchungaji Lamek, msaidizi siku zote anakuwa yuko mbele au yuko nyuma yako? Anakuwa yeye anakusaidia, si ndio? The Holy Spirit kazi yake ni kufanya nini? Ni kama kitenzi kisaidizi. Hii ni verbs. Na watu hawajaelewa hili jambo, wanajua kwamba Roho Mtakatifu kama wewe hujajisimamia au kumcontrol yeye. Kuna wakati kwa tuliokoka, kwa tukianza, sio kwamba nguvu, sio kwamba tuna mapepo, tukianza kuomba kwenye ibada tunavuruga hivyo viti. Nani nakumbuka hizo fundisho miaka nyuma? Omba kweli kweli, piga na mateko, najua sana fanya kwa jina la Yesu. Yaani mtu akipita mbele hata kama kipigo kibaya atajua mbele ya safari. Lakini mambo yanaenda. Lakini Roho Mtakatifu akatufundisha kuwa na anointing, upako wa utulivu. Kwa sababu ninapomwita Holy Spirit anaonyesha mambo makubwa, sio kwa sababu kuna vitu vimeonekana vya vidhaifu katika maisha yako, basi unaanza kukemea kwa hofu na mashaka kwa sababu umeona kitu kikubwa. Ita jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Juzi nilipomaliza maombi, nimepiga maombi, nimemaliza kila kitu, nasimama mbele napopandisha mlimani ile saa 6 usiku, nikamwona kuna dada mmoja amesimama kwenye barabara mlimani namna hii. Sikushtuka. Kasimama na yuko na gari napandisha mlima. Wale kuna wanajua ile mlima namna hii, na naopandisha kwa spidi. Kasimama na niangalia usiku, nikajua wale wale ni wale wale wametangulia mbele. Sasa mimi siogopi tena. Nikaongeza mziki wa gospel kwenye gari, afu naimba kwa raha zote, naendesha huku na sifu, naimba, naendesha huku naimba kwenye gari. Pepo lile limesimama, linajua labda nitasikia moyo kupasuka. Nikapandisha baba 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 baba, nafika mbele namuona kama huyu hapa, nashangaa mtu anayuka mbele, mimi nikaendelea na safari. Nikamwambia sitishiwi nyau. Lakini kama una mashaka, unajua nimeona jamani, inabidi tuombe sana, tumeje, kuna vitu vingine ni adui tu anakutisha. Na wengi wanatembea na madhaifu ya picha, walishabarikiwa, walishaponywa, wanatembea na picha. Ukishakuwa hivi, huduma yako itakuwa good, itakuwa na baraka kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimtangulie Yesu, mwache Yesu atutangulie kwenye madhaifu yako, kwenye maisha yako. Ndio sema kwamba basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuwachukua nini? Udhaifu wa wao sio na nini na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo unaweza kujua tunapaswa kusimama, kataa roho za udhaifu, kataa roho ya mauti, kataa mateso, Kataa kila roho ya mauti inayotumwa kwenye maisha yako, maana Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wagalatia ile sura ya 6, Wagalatia ile sura ya 6 na sura ya 17, tutaona hapo neno la Mungu jinsi linavyotueleza. Wagalatia ile sura ya 6 na ule mstari wa 17. Wagalatia 6:17 anasema hivi: tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Shetani asikutaabishe, mapepo yasikutaabishe, shida zisikutaabishe, maana Yesu ameweka, umechukua chapa za nini? Au anasema usiaibishwe kwamba nimechukua mwilini chapa za nani? Za Yesu. Magonjwa yasikutaabishe, madhaifu yasikutaabishe, watu wasikutaabishe. Kuna wengine watakutaabisha kwa udhaifu ulio nao. Mimi kwa kweli sipendi kuonyesha udhaifu, sipendi, na sipendi mtu mdhaifu. Napenda watu ambao wako very straight, ambao watu wako smart, yuko smart kiroho, yuko smart kwenye decision zake, yuko smart katika fikra zake, sio bendera fuata upepo. Anaangalia kile kilicho cha nani? Cha Mungu, kukifikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna watu watakuja wakutikise kama mti. Tena wengine anaweza kawa ni watu wa familia kabisa. Tena wengine anaweza kawa ni mke wako, anaweza kawa ni watoto, anaweza kawa, imradi kwamba atikise kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kipukutike. Yale matunda uliyoyabeba yanatingishwa. Na wengine watakuja kwa taswira ile ile ya Kristo, kumbe ni malaika wa nuru, wala ni Ikabodi, utukufu wa Mungu ulishaondoka. Wanataka kuua kile kilichoko ndani yako. Kuwa na msimamo. Biblia inasema linda sana nini? Moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sio magari, sio majumba, sio magorofa, sio fedha ulioweka benki na ATM kadi zako na elimu yako na wadhifa wako. Linasema linda sana moyo wako, huko ndiko zitokako nini? Chemchem za uzima, uzima wa kiroho, uzima wa kimwili. Nimezibeba chapa za Yesu. Usitaabishwe. Kataa magonjwa, kataa umaskini na ufukara, kataa. God is provide. Mungu anampa kila mmoja baraka zake. Usiseme mimi ni dhaifu kwa jambo hili, mimi ni dhaifu kwa jambo hili. Lazima uassess, unafanya assessment kwamba hili jambo ambalo limekuja kwenye familia, na mimi nikiwa baba wa familia au nikiwa mama wa familia au nikiwa kijana kwenye familia, angalau wananiomba advice, wananiomba ushauri, natakiwa niwe na ushauri, nisikilize kwanza yule mtu wa ndani kwanza, Roho Mtakatifu. Ninaanza mimi afu namuuliza Roho Mtakatifu kwamba jambo hili linalokuja sahihi ni sahihi au wanataka kunibeba kwenye udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikia, ukiwa na chapa za Yesu, chochote ambacho shetani ameweka kwenye maisha yako kitaondoka. Kama ni magonjwa yataondoka. Wanasema ni dhaifu, kisha atakuona umebarikiwa. Oh, wanasema dhaifu, wewe ndio utakaovusha kwenye mkutano. Watasema ufai, wewe ni dhaifu, wewe ndio utakaoweka maamuzi, na katika hilo jambo watavuka, maana walisema ni dhaifu. Sikia nikwambie, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari kwa Bwana. Jipe moyo, hata kama unaona gari inataka kuanguka, mwambie hatutaanguka kwa jina la Yesu.
Kuna roho ya mauti, igomee mauti, ng'oa huo ugonjwa, ng'oa hiyo shida, ng'oa huo udhaifu, ng'oa hayo mapito, kataa. Na watu hawajaelewa sahihi. Nakwambia usije kuwa msindikizaji, wengine anabarikiwa, wewe uko pale pale. Mimi nataka kuona shuhuda zenye matunda. Tumechoka shuhuda, nimemwona Bwana. Umemwona wapi? Tunakuona bado dhaifu, shida unazo, hujapona, changamoto bado ziko pale pale, huko sio kumwona Bwana. Ni kweli kuna wakati unapita kwenye vipindi, lakini kuna saa ya Mungu kuambia Mungu, ninasimamisha vita juu ya uchumi wangu, juu ya fedha zangu, juu ya maendeleo yangu, juu ya afya yangu. Nasimamisha vita ya udhaifu wa magonjwa, vita ya kiuchumi, vita ya kielimu, iniachie ili nisonge mbele. Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa swali? Goma, gomea hizo madhabahu. Kwa nini mtumishi wa Mungu anasema kwamba kutangaza mwaka wa Bwana? Isaya anasema kupatengeneza mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi na kuyajenga makao mapya. Tangaza mwaka wa Bwana. Tangaza mwaka wa Bwana. Ukiendelea kumwona pepo, utaona mapepo kila siku, utaona wachawi kila siku. Yaani kazi yako wewe kwako ni kuona wachawi na mapepo. Wengine wanavuka kiroho na kimwili, wewe umuoni Yesu. Kazi na shetani yuko hivi, ukiendelea kumwona yeye atakuja yeye tu kila siku. I'm telling you. Kwani nasema hivi sijui. Wapendwa, ni saa ya kumwona Yesu, kwamba Yesu upo. Yesu, naomba nitetee. Naomba nione safari ya maisha yangu. Naomba nione safari ya utumishi wangu. Naona niombe safari ya kanisa lako. Naomba nione safari iliyo njema. Usiniletee negative. Kuna wakati ukisumbuliwa na maroho ya negative ya kuonyeshwa onyeshwa vitu ambavyo kuna wakati utakwama. Utabaki dilema. Sio utaona vita imezidi kuwa kubwa sana. Kuna wakati mwingine naambia Mungu na switch off vita yoyote, sababu wewe ndio unayepigania vita na wewe ndio Bwana wa vita. Mkononi mwako mna nguvu, mna uwezo, mna mamlaka. Ninafunga vita ili angalau nipate privacy ya kusema na wewe. Kuna watu waelewi hili jambo. Funga hiyo switch, mwambie upande ninaufunga. Wewe ndio mlinzi wangu, sijitetei mimi, isipokuwa wewe ndio unaonitetea. Sihitaji kuona tena vita, nahitaji kukuona wewe, niseme na wewe, niongee na wewe, unipe habari za ufalme wa mbinguni, unipe habari ya kupeleka kanisa lako, niliende nalo vipi, niwatie watu moyo vipi, nitawavushaje. Naomba Bwana, kwa kipindi hichi naomba switch off hiyo package ya kuona vita, sababu Mungu ndiye anaweza kufanya ukaona vita au ukapigana vita, yeye ndiye anaweza kuruhusu. Bado ni Mungu. Fikra, fikra, tumwone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anielewe sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila udhaifu uondoke. Aliye dhaifu aseme ni hodari mimi. Unielewe? Kuna mtu anielewe? Ukiamua kula mema ya nchi tutakushangaa. Yaani ukiamua kula mema ya nchi na kwa neema ulio nayo tutashangaa jinsi ambavyo Mungu amefanya kwa sababu umeamua. Nenda sirini, mwambie Yesu, nahitaji 1 2 3. Nahitaji kusema na wewe, nahitaji kuongea na wewe, nahitaji Mungu nifanyie 1 2 3. Mungu usiniache, Yesu usiniache. Na Yesu hayuko mbali kiasi hicho, anasema yuko karibu kuliko hizo nguo tulizofanya nini.
Tulizovaa yuko karibu kuliko hata na nguo niliyovaa sasa hivi. Mtetezi wako yu hai. Haleluya. Kata udhaifu, mshike Yesu, mwite Yesu mahali ambapo anapatikana. Usiyumbishwe na udhaifu wa watu, usiyumbishwe na misimamo ya kipepo. Na sasa hivi dunia hii imekuwa na changamoto. Siku moja tulipakia binti moja kwa tunafanya maombi, tumeingia kwenye gari, akaeleza mambo mengi sana. Ameingia kwenye gari, Maluelue akaanza kuongea huko ndani kwenye gari. Tulikuwa na mwenzetu nyuma, karibia afungue mlango wa gari, anatembea, kaambia usifungue mlango ukafa bure. Swali kidogo atoke. Swali alirudi kwenye mlango namna hii, hapo anamwangalia fulani amekaa kwenye kona anaongea siri za ulimwengu wa giza. Afu gari inatembea. Akasema mambo mengi sana. Namna mpinga Kristo anavyofanya kazi, namna ambavyo watu wametumwa kuharibu makanisa, kuiweka mbegu ambayo sio ya Mungu ndani ya kanisa, na kuiona hiyo kama ni sawa, kumbe sio sawa. Jana Yesu aliniambia sentensi hizi tatu, na mimi nazisimamia hizo, tazitetea hizo hizo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila pando ambalo ni dhaifu likatae kwenye mwili wako, kiroho, maisha special for wewe. Jitetee, tumwite Yesu atuvushe, atupiganie katika kila jambo. Ponya kila udhaifu, ponya kila udhaifu wa roho, ponya kila udhaifu, kila udhaifu ulioko ndani yako, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kila udhaifu, kila roho dhaifu iliyoko ndani yako. Hebu iambie iondoke, iambie hiyo roho, iambie hiyo roho sahihi, iambie hiyo roho sahihi, iambie hiyo roho dhaifu iliyoko ndani ikuachie, ikuachie, ikuachie. Mwambie Bwana, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Hebu mwambie Bwana, kama ni ufukara, kama ni kukataliwa, ni kukosa kibali, ni ugonjwa, ng'oa, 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 ng'oa kila pando lililopandwa kwenye maisha yako. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10, kila pando lisilopandwa la Bwana litang'olewa. Endelea kung'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Kata udhaifu kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona. Shika nikwambie, ninataka uombe mwenyewe, sitakuombea, sitakumata kichwa, sitakuombea. Sio desturi kukamata kichwa kila siku. Hebu omba ukiwa hapo, unaweza ukaendelea kutembea ukiomba, endelea kutembea ukiomba. Ng'oa kila udhaifu. Kama ni mgonjwa, kama kuna vitu vinauma kwenye mwili wako, kamata mahali kunauma, semesha ile eneo. Naiona nguvu ya Mungu inapita. Oria basana na basaka. Ulituma neno nalo likaenda. Nalituma neno la uponyaji, nalituma neno la uzima likapita ndani yake. Nalituma neno la uzima kwenye mifupa na damu na nyama na katika viwango vya mwili wake, mahali ambapo kuna udhaifu, hiyo roho toka, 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 toka madhabahu, toka madhabahu inayotesa miguu yako, toka ya madhabahu inayowaka moto kwenye miguu yako, inaachilia damu ya Yesu. Miguu yako inawaka moto, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu. Miguu yako inawaka moto, rapasaka, oh, naachilia moto, moto kachome, moto kachome. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inatesa miguu yako, inawaka moto. Umekosa amani, umekosa furaha. Imefika wakati unasema kama Mungu ameniacha vile, wakati umeomba kila wakati. Oh, endelea kukata udhaifu. Iko damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Kila wakati unauma kichwa chako, hicho kichwa kikuachie, hicho kichwa kikuachie, hicho kichwa kikuachie. Una mambo ya kiroho, uko vizuri kiroho, lakini hakuna progress, hakuna maendeleo ya kimwili, hakuna maendeleo ya kimwili. Umefanikiwa kiroho vizuri, vikija mwilini vinagoma. Una upako, lakini kuja mwilini fedha huna, vitu vinakuwa dhaifu, maisha yako ni dhaifu, kila kitu ni dhaifu, mavazi ni dhaifu, fikra ni dhaifu, fedha yako ni dhaifu, kazi yako ni dhaifu. Kata hiyo roho. Unaweza kuwa umekombolewa kiroho, lakini kimwili shetani amekukamata. Na wengi hawajajua hii siri, wengi hawajajua akiokoka amemaliza. Tunaokoka rohoni, tunamalizia mwilini. Tunabarikiwa kwa habari ya fedha, kwa habari ya nyumba nzuri, ukamiliki biashara kubwa, ukaona fedha. Neno hili ukisema mwenyewe litakuja kwako na liwe kwako. Mwite Bwana, mwite Bwana, Mwite Bwana wa Yesu, Bwana wa mbingu na nchi, Yesu Kristo wa Nazareti hai. Endelea kumwita Bwana, mwite Bwana. Fukuza ufukara, fukuza ufukara, fukuza ufukara, fukuza mauti, fukuza mauti, fukuza kukosa kibali, fukuza waliokataliwa, fukuza kila roho. Wengine wanateswa na mapepo ya udhaifu, akitingishwa ameanguka, akitingishwa amekamatwa. Hebu kataa udhaifu, ambia leo udhaifu toka. Ita roho ya uhodari ndani yako, ita roho ya uhodari ndani yako. Kuna watu wamebeba moyo wako, wanakutumia kama udhaifu wako, wanakutumia kwa udhaifu ulio nao, wanakutumia kwa shida ulizo nazo, wanatumia udhaifu wako kama fimbo ya kukutesa wewe. Kataa, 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 kataa. Iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye huduma yako, iwe ni Mungu ameweka kitu kwako, lakini Mungu mwingine anataka huduma yako ife, mwingine anataka uwe mdhaifu, ukonde kwenye huduma. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, zikutapike, zikuachie, zikutapike, zikuachie. Kila roho dhaifu, kila roho dhaifu, kila roho dhaifu, na ikuachie, na ikuachie. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka habari njema, habari njema ya maisha yako. Ninatamka habari njema kwenye maisha yako, natamka habari ya afya njema. Fukuza magonjwa. Kuna mtu anielewa sahihi? Kasirika kiroho. Kuna vingine usipokasirika viondoki ng'o. Kuna vingine usipokasirika in spiritual havitaondoka. Kuna hasira ya kimwili, lakini sizungumzi kwa hasira ya kimwili, nazungumza kwa hasira ya kiroho, hasira ya kiroho kwamba unasema yatosha udhaifu huu, yatosha changamoto hii, yatosha magonjwa haya, yatosha umasikini, yatosha ufukara, yatosha kudharauliwa. Ita, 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 ita nguvu ya Mungu ikabeba madhaifu yote, ita nguvu ya Holy Spirit ikabeba madhaifu yote. Vua, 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 vua kila udhaifu, vua kila udhaifu ulio nao, udhaifu wa fikra, udhaifu wa mawazo, udhaifu wa mwili, udhaifu wa kila kiungo, rapapapase rikadabasaka, udhaifu wa fukara na umasikini na kukosa elimu na kutoelewa na kutumiwa na watu wengine, iwe kama wanatumia kama wengine wanatumia kwa udhaifu. Wamekuwa misukule inayotembea barabarani, wamekuwa misukule inayokaa kwenye nyumba zao. Kataa roho ya usukule, kataa roho ya usukule. Ori ya basaka, hutatumiwa, hutatumiwa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninafunga kila ufalme, ninafunga kila roho, ninafunga kila roho ikuachie. Omba, mwambie Bwana, mwambie nafunga faili, mwambie nafunga kila faili ya udhaifu. Funga, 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 funga hiyo mafaili. Sio saa ya kuangalia habari mbaya, ni habari ya kwa saa ya kuangalia habari ya uzima wa kiroho, habari ya uzima wa kimwili. Funga faili la zamani, funga faili la zamani, tamka kabisa, sema nalifunga faili la zamani, naweka jipya, naweka jipya, naweka jipya. Wale virus wote wanapigwa na damu ya Yesu, wanapigwa na damu ya Yesu. Wanaotafuna faili lako rapapaseke, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Holy Spirit. Rapapaseke ripoporia pasaka, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu, achilia ukuu wa Mungu, achilia ukuu wa Mungu, achilia ukuu wa Yesu ndani ya maisha yako. Yakaria basaka, ninaona mkono wa Bwana, nauona mkono wa Bwana, nauona mkono wa Bwana unashuka kwa kila mmoja. Kuna nguvu ya Mungu inashuka, sio kawaida. Nauona mkono wa Bwana unashuka kutoka mbinguni. Rika rite te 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 ratatarapapa gusa, gusa, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa mama huyo, gusa kijana huyo, gusa watoto wetu, gusa familia zetu, gusa kanisa lako, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, toa kila udhaifu, toa kila udhaifu, toa kila changamoto kwa damu ya Yesu. Rapasakariabasha. Rapapaseke. Rikarabasenderiabaseke.
Kori ya masende ya masaka. Kuna mtu anaponywa miguu yake. Kori ya masende ya maseke ya masaka. Kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako kilichowekwa. Hiyo sumu ya maji iliyo kwenye tumbo lako inatoka sahihi. Kori ya masende ya maseke ya masaka. Kuna watu wanakutesa, wamekuwa mdhaifu. Mwili wako unasinyaa, unakauka. Mwili wako unarejeshwa. Pokea. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea kuanzia sasa. Rama sende ya masaka. Kuna watu wamekuona ni mdhaifu wa maombi, huwezi kuomba. Kwa hiyo wamekuwa wanakutesa, wakikutisha na mandoto mabaya. Wewe unarudi nyuma, unaweza kuogopa. Mungu anaweka uhodari ndani yako. Pokea. Pokea kwa damu ya Yesu. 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 Pokea, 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 pokea ushindi. Pokea ushindi wa damu ya Kalvari. Pokea kuinuliwa. Ninaona ndoa, ninaona watu wanaoa ndoa. Kuna mtu anaolewa, anapata ndoa yake. Pokea mume mwema, pokea mume mwema, pokea mke mwema kijana, pokea baraka zako. Ninaona kuna mtu alichukulia fedha zake, zinarudishwa. Hizo fedha alikopesha watu, fedha inarudishwa. Na kuna mwingine hela yake haikai, hela yako haikai. Iko nguvu ya Mungu inapita sahihi. Fedha yako inarejeshwa, fedha yako inarejeshwa, fedha yako inarejeshwa kuanzia sasa. Fedha yako inarejeshwa kuanzia sasa. Fedha yako inarejeshwa kuanzia sasa. Fedha yako inarejeshwa, uchumi wako unarejeshwa, kila kilichoibiwa kinarejeshwa, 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 kinarejeshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Rama sanda ya mashaka. Kila mtu ninaona nguvu ya Mungu. Hiyo ndoto ya kula vyakula kila siku, ndoto anakula vyakula, na wana mkono wa Bwana, na wana mkono wa Bwana, na wana mkono wa Bwana unatoa vyakula vya kipepo ulivyolishwa kwenye tumbo lako. Rama sana ya mashaka. Mungu wa mbingu na nchi, na kuona wewe una ugomvi na mume wako, mke wako, kuna maneno maneno yanaendelea, amani haipo tena, mnaishi kama vile hamko kama zamani, maana shetani amepita kwenye ile eneo, na uona mkono wa Bwana anafuta, anafuta hizo roho, anafuta hizo madhabahu zilizovamia maisha yako, zilizovamia maendeleo yako, anafuta kuanzia saa hii, anafuta hizo dhaifu, haya madhaifu yanafutwa. Niko liabashaka, hicho kiuno kinachokusumbua, hicho kiuno mama, kinasumbua mgongo wako, kinasumbua, kinakuja kinapiga kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno chako, na uona mkono wa Bwana wapita, huo msumari wa kipepo walioweka kwenye kiuno, na uona mkono wa Bwana unapita sasa, unapita sasa. Huo msumari unang'olewa, msumari unang'olewa, msumari unang'olewa, unang'olewa, unang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Sikio lako la upande wa kushoto limekuwa kuna wakati napiga kelele usikii. Mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai anaponya hilo sikio, anaponya hilo sikio, anaponya hilo sikio, na hizo roho za mauti zinakuachia kwa